2024 tumepewa ujumbe mahususi wa Mwenge wa Uhuru unaohusu uhifadhi wa mazingira na uchaguzi wa serikali za mitaa. Na hapa tunaongozwa na kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Ndugu zangu, sote tunafahamu mwaka huu 2024 tunao tukio kubwa zuri kabisa ya kikatiba, lakini pia la kidemokrasia. Watu wa hamasa, naomba kwa sababu ya muda twende kwa spidi kidogo, kwa sababu bado safari ni ndefu. Mwaka huu tunao uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni uchaguzi muhimu sana ambao tunakwenda kufanya kwa ajili ya kupata viongozi wetu, wenye viti wa serikali za mitaa kwa maeneo haya mijini, lakini wenye viti wa serikali za vijiji na wenye viti wa serikali za vitongoji, pamoja na wajumbe wa kamati za mitaa, lakini pia wajumbe wa halmashauri kuu za vijiji pamoja na vitongoji. Ni uchaguzi muhimu na mahususi sana, sababu tunakwenda kupata viongozi ambao tutakwenda kushirikiana nao katika ujenzi wa amani na utulivu ndani ya maeneo yetu, lakini pia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo. Kuelekea kwenye uchaguzi huu, serikali kupitia Mwenge wa Uhuru inaendelea kuwakumbusha wananchi juu ya mambo mahususi ya msingi ya kuyazingatia ili kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakuwa na tija ile iliyokusudiwa. Kwanza ni wale wote wenye nia thabiti ndani ya mioyo yao ya kugombea nafasi hizo nilizozitaja, wanaendelea kusisitizwa wende wakachukue fomu ndani ya vyama vyao vya siasa, lakini baadaye fomu ya serikali ili kuweza kupata ridhaa ya kugombea katika nafasi hizo. Lakini namba mbili, wakati ukifika wa kampeni, tunaendelea kusisitizwa kwenda kujitokeza katika viwanja mbalimbali vya kampeni zitakapokuwa zinafanyika ili kuhakikisha kwamba tunasikia sera, mipango, maono na mawazo ya wagombea, ili kesho na kesho kutwa tunapokwenda kuchagua tuwe tumeweza kupima vizuri ya kwamba ni nani aliyebeba agenda yetu na hajabeba agenda ya kwake yeye mwenyewe. Tusipojitokeza kwenda kuwasikiliza, tunaweza tukachagua viongozi kwa kuangalia namna gani anaonekana au yukoje au anaishije kwenye jamii, lakini si kwa sifa na mipango na sera na mikakati ambayo sisi tunadhani anaweza kuwa kiongozi wetu. Lakini pia tunaendelea kusisitizwa kipindi chote cha kampeni, uchaguzi na hata baada ya uchaguzi kuendelea kudumisha amani, utulivu na usalama katika maeneo yetu. Jambo lolote lile lisichukue amani tuliyokuwa nayo. Tunu hii tumerisishwa na waasisi wa taifa hili na tunaendelea kuitunza kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata katika uchaguzi wa serikali za mitaa tuhakikishe sote tunaendelea kubaki salama katika maeneo yetu. Siku ya uchaguzi ikifika, wenye sifa za kupiga kura kupitia Mwenge wa Uhuru tunaendelea kuwahimiza wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura ili kuhakikisha kwamba wanachagua viongozi. Wewe mwenye sifa usipoenda kupiga kura utakuwa hujajitendea haki wewe mwenyewe, lakini pia hujawatendea haki wale ambao hawana sifa ya kupiga kura. Zipo sababu nyingi za ambazo zinaweza zikapelekea mtu asiwe na sifa ya kupiga kura, ikiwa ni pamoja na umri kuto kutimia miaka 18. Kwa wewe mwenye sifa tunakuhimiza uende ukapiga kura, kwa sababu huu uchaguzi ni kipindi cha miaka 5, na baada ya miaka 5 ndio tutafanya uchaguzi mwingine. Kwa wale ambao hawana sifa, wewe wenye sifa usipoenda kupiga kura utakuwa hujawatendea haki. Lakini pia baada ya kura kupigwa, matokeo yatatangazwa, tutapata viongozi, tuwape ushirikiano kwamba hao ndio viongozi wetu waliopata ridhaa ya wananchi kwa kura nyingi kupitia demokrasia. Lazima tuungane nao kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya kazi. Baada ya uchaguzi hakuna jambo jingine linaloendelea zaidi ya kufanya kazi na kutekeleza yale yote tuliyoahidi, pamoja na mipango na sera mbalimbali za serikali ambazo zipo kwa ajili ya kutekelezwa. Tusiendelee na uchaguzi baada ya uchaguzi. Uchaguzi umemalizika, kazi inaendelea. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini pia swala la uhifadhi wa mazingira. Ndugu zangu, tunayo changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo inatokana na uchafuzi wa mazingira. Na taifa letu kama ilivyo mataifa mengine kote ulimwenguni tunapitia changamoto hii. Watu wamefanya mambo ambayo yamekwenda kupelekea uchafuzi wa mazingira na uharibifu wa mazingira ambayo yamepelekea sasa matokeo yake mabadiliko ya tabia nchi. Watu wamekuwa wakikata miti ovyo bila kufuata utaratibu, watu wamekuwa wakichoma mapori bila kufuata utaratibu na misitu, lakini pia shughuli zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kufanya zisizozingatia uendelevu na zenyewe pia zimeleta changamoto ya uchafuzi wa mazingira. Shughuli za kilimo zisizozingatia uendelevu na uhifadhi wa mazingira, shughuli za uchimbaji wa madini zisizozingatia uendelevu na hifadhi ya mazingira, wafugaji wanaofuga mifugo mingi bila kuzingatia nyanda za malisho zilizopo. Haya yote yameenda kupelekea changamoto ya uharibifu wa mazingira. Lakini pia shughuli za viwanda zisizozingatia uhifadhi mzuri wa mazingira katika shughuli hizo. Yote haya kwa pamoja yameendelea kuleta uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Matokeo yake sasa tunaendelea kupata ongezeko la joto, ukame, ardhi inapoteza rutuba, lakini pia mafuriko, maporomoko na mambo yanayofanana na hayo. Haya yote ni matokeo ya kazi mbalimbali ambazo tumefanya sisi wenyewe. Mwenge wa Uhuru oye! Kupitia Mwenge wa Uhuru tunaendelea kuhimizwa kuhakikisha tunaendelea kuhifadhi mazingira ili atuhifadhi sisi wenyewe tuliopo, lakini pia kwa ajili ya kizazi kijacho. Tuendelee na programu mbalimbali za upandaji wa miti na uhifadhi wa mazingira ili kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanaendelea kuwa salama. Hatuna sehemu nyingine ya kwenda, lazima tuishi kwenye mazingira haya haya. Kwa hiyo hatuwezi tukaacha tuendelee kuharibu mazingira, alafu tunataka kuendelea kusurvive kwenye mazingira hayo hayo, itakuwa ni jambo ambalo halieleweki. Kwa hiyo viongozi pamoja na wananchi wote kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunaungana mkono kwa nguvu kabisa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuhifadhi mazingira. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii ndio agenda yetu mahususi, uhifadhi wa mazingira na uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu. Kwa ndio jambo ambalo tunali advocate.
Nchini kote. Kuona naamini hata hapa manispaa mtakuwa mmejipanga vizuri katika mambo haya mawili. Pamoja na mambo hayo, pia Mwenge wa Uhuru unaendelea kuwasisitiza wananchi kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa ukimwi chini ya kauli mbiu isemayo jamii iongoze kutokomeza ukimwi. Lakini pia ni tahadhari na mapambano dhidi ya malaria chini ya kauli mbiu isemayo zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Lakini pia tunaendelea na mapambano dhidi ya adui rushwa chini ya kauli mbiu isemayo jukumu la kuzuia rushwa ni lako na langu, tutimize wajibu wetu. Lakini pia ni mapambano juu ya janga la dawa za kulevya chini ya kauli mbiu isemayo zingatia utu, boresha huduma za kinga na tiba. Pamoja na mapambano hayo yote, jamii pia tunaendelea kusisitiza juu ya uzingatiaji wa lishe bora kwa afya imara. Na hapa tunaongozwa na kauli mbiu isemayo lishe si kujaza tumbo, zingatia unachokula. Mwenge wa Uhuru oye!